Nimefika nyumbani kwake, akanilazimisha kwa nguvu kwamba nilale naye. Nilimkatalia, lakini alikataa, akawa amefunga mlango, akataka kuniingilia kinyume na maumbile yangu, ikabidi tu nimkubalie. Tulija tukapimwa shule tarehe 19 asubuhi, wanafunzi wote, ndio ikagundulika kwamba mimi ni mjamzito, ndio ujauzito wa miezi 2. Ni wa John, maana ndo alinitoa bikra. Mimi nachoomba serikali inirudishe shuleni.
Tumefika pale tumeandikisha mtoto akapimwa, akaongea, akamaliza. Sisi tukaondoka tukaenda mpaka kwa John Munisi huko nyumbani kwake, vitu mtoto aliyosema vitu vilikutwa pale, tukarudi polisi.
Ndugu John ambapo ni mheshimiwa diwani alikamatwa, ndugu yake ambayo ni kaka yake Blaise Lema piga simu mkoani kiomba aachiwe. Mkoani akalazimisha kwamba aachiwe. Ametoka na yuko kijijini na ndivyo anatutishia maisha. Anajifuna kuwa ana mtu mkubwa na hakuna litakalo mweza. Au tunaomba msaada kwa rais wetu Magufuli, John Magufuli atusaidie, maana sisi ni familia hali duni.
Kwamba wanaandikisha wapiga kura wa mikoa miwili kwa muda wa siku 7 tu, tena katika mazingira ambapo vyama vya siasa, asasi za kiraia, hata taasisi za dini haziwezi kuhamasisha wananchi watoke wakajiandikishe kupiga kura. Wanajua hilo. Kwa kinachofanyika ni uhuni. Sasa mimi naiambia serikali hivi, tutaingia barabarani, tutahamasisha wananchi wakajiandikishe kupiga kura. Hizi draconian law tunazopitisha, sheria za kihuni tunazozipitisha kuwanyima wananchi haki zao za kidemokrasia, hatutaziheshimu. Wakati mawakili wetu wanaendelea na mahakama kuitafuta hiyo haki kwa nchi nzima, sisi kama chama ama kama sehemu ya vyama vya siasa ambavyo tunajua kwamba mikoa ya